Mbinu sahihi za kudeal na maumivu. Tunapozungumza kuhusu pain, tunapozungumza kuhusu maumivu, tunazungumza jambo la kisaikolojia, lakini tunazungumza pia jambo la rohoni. Na kwa nini nazungumza hii topic na ninyi wanawake? Kwa sababu nikuhakikishie 800% hauwezekani ukawa mwanamke wa mfano kama umebeba maumivu ndani yako. Wangapi wanakubaliana na mimi? Haiwezekani ukawa mwanamke wa mfano. Haiwezekani ukawa mwanamke wa mfano kama umebeba maumivu ndani yako. Na naomba nikwambie, let's narrow the topic down. Tuifanye hii topic iwe nyembamba kwenda chini. Tunapozungumza kuhusu mwanamke wa mfano, usipate tu picha kubwa ya kwamba unatakiwa kuwa mwanamke wa mfano kwenye taifa au unatakiwa kuwa mwanamke wa mfano kanisani. Yes, tunatamani uwe mwanamke wa mfano kanisani na kwenye taifa, lakini mwanamke wa mfano unaanzia chini kabisa. Unakuwa vipi mwanamke wa mfano kwenye familia yako? Binti moja akaletwa na baba yake ofisini kwangu, ana miaka 19. Baba yake anampeleka China kusoma. Mimi wengi mnafahamu mimi na practice kama professional counselor na nafanya ushauri wa watu kwenye kisaikolojia. Sasa ile binti baba yake akaniambia ongea na huyu kwa sababu hajawahi kutoka nje ya nchi, hajawahi kupanda ndege, lakini nampeleka China kwa sababu miaka 19 huo umri, ongea naye namna gani anaweza kuishi nje ya nchi. Lakini nikamwambia baba, umewahi kuongea naye kuhusu mahusiano? Akamwambia sijawahi kuongea naye, huna haja kuongea naye mambo. Umewahi kuongea naye kuhusu? Akamwambia haya mambo bana, huyu dogo yuko vizuri, hana shida, yani usimchanganye. Nikamwambia sawa. Alivyoondoka, nilivyokaa na yule binti, tukaongea mambo mengi sana, lakini nikamuuliza kuhusu mahusiano yake. So 19 years, kwa sasa hivi 19 years ni binti mkubwa sana. 19 years ni binti mkubwa mno, mkubwa mno, anajua mambo mengi kuliko hata mama yake. Unajua. Nikamwambia nini unachotamani kuwa kwenye maisha? Akaniambia kwa Kiingereza, I want to progress in life so that I don't become like my mom. Nilifikiri aenda nje akasome afanikiwe kwa ajili yake na taifa. Anasema nataka nifanikiwe nisiwe kama mama. Maana yake mama yake alishindwa kuwa mwanamke wa mfano nyumbani. Naomba nikwambie, Mungu amenipa neema ya kushauri na kuongea na watu wakubwa nchi hii. Namshukuru Mungu kwa neema hiyo, and I'm so much humbled to God. Lakini nilichojifunza ni kwamba jamii na social media na magazeti na televisheni yanakupa 20% tu ukweli, 80% sio kweli. Wako watu wengi sana unaweza kuona wako successful, wamefanikiwa kwenye nchi na kwenye vyama na wameshindwa kuwa mfano kwenye nyumba zao. Nikikuletea ofisini kwangu watu 20 ambao nimewarifaa kwenda kwenye rehab center, wakawe kwa sababu wamekuwa addicted kwenye pombe, kwenye madawa, kwenye betting. Katika watu 20, 17 wanatoka kwenye familia kubwa za watu ambao wana nafasi, ambao huku nje ukiwaangalia unasema na mwadimaya yule amefanikiwa, ni mbunge, ni waziri, ameshindwa kuwa mama wa mfano nyumbani kwake. Na bahati hii mbaya, akina mama hatuambianagi ukweli. Hawezi kukwambia kwamba kafeli, atakwambia kwamba mambo ni hapa super. Ukimwambia umefanikiwa, atakwambia ni Bwana. Uongo. Wameshindwa kuwa wanawake wa mfano nyumbani kwao. Niko hapa kukusaidia. Huwezi kuwa mwanamke wa mfano kwenye level ya church, kwenye level ya taifa, wakati umeshindwa kuwa mwanamke wa mfano nyumbani kwako. Maandiko yanasema yeye anayeaminiwa katika mambo madogo ataweza kuaminiwa kwenye mambo makubwa. Uwe mwanamke wa mfano kwa mume wako. Maandiko yanasema kwenye ile Mithali, yule mwanamke anazungumzwa pale, ukienda kule chini Biblia inasema mume wake anasema watu wana wanawake wengi, lakini wa kwangu amewazidi wengi. Huwezi kuwa mwanamke wa mfano kwenye taifa wakati your husband is not proud of you. Umeshindwa kuwa mwanamke wa mfano kwa mume wako. Mume wako akikuangalia hivi anasema, ah. Hivi unafahamu kwa nini wanaume wengi wanakufa sana kuliko wanawake? Tuna majuto. Wengine tumekuta tumeoa, lakini tunasema Mungu, nilitoka wapi na huyu mama? Tunakufa. Ndio maana tunaongoza kwa kujiua, tunaongoza kwa magonjwa ya moyo, kwa figo, kwa diabetic, yote stress related diseases. Ndio wanaume tunaongoza kwa sababu wengi wamefika point anaona kabisa huyu mwanamke siwezi, ameshindwa kuwa mke wa mfano. Leo natimiza miaka 18 ya ndoa yangu. Nimepost Instagram nikamwambia Miriam, Ningeambiwa nioe tena leo na kuoa wewe. Kwa nini? Amekuwa mwanamke wa mfano kwangu. Mungu angesema unatakiwa mke wako umpe mtu mwingine, ningemweka ningeambia wanaume muje huyu muoe huyu yani huyu ingekuwa tunaambiwa umtoe sasa kwa wengine, ningemrecommend kwa sababu hampi mtu stress. It's the best wife. Jiulize wewe ni mwanamke wa mfano kwenu au unataka kukimbizana tu ukawe mwanamke wa mfano kwenye siasa? Na siku hizi politics zinatudanganya sana. Ukisikia manani huko, mwanamke wa shoka, mwanamke wa mwanamke chuma, mwanamke ngome, mwanamke jiwe. Ndio, sio mbaya kuwa shoka, jembe, rato, sio shida. Lakini jiulize mwenyewe, fanya self assessment. Je, wewe ni mwanamke wa mfano? Kwa nini wengi tunashindwa kuwa wanawake wa mfano? Tumebeba nini? Pain, maumivu. Na bahati mbaya kina mama tukibeba maumivu hatuambiani. Tuambiani. Unanenepa kwa stress, lakini unaonyesha watu unanenepa kwa mafanikio. Lakini umenenepa kwa nini? Kwa stress. Shosti vipi mbona unanenepa? Unaambia Bwana amenitendea. Lakini unajua kabisa kuna message umeziona kwa mume wako kama 3 4 hivi. Ukiomba zinakuja zenyewe. Tuombee nchi, message zinakuja. Unazikumbuka zile message zimekupa, umebeba nini? Pain. Nataka nikusaidie, unashughulikia vipi hiyo pain? Naomba nikwambie, kuna watu wameokoka, kuna watu wananena kwa lugha, kuna watu wanakemea pepo, kuna watu wanafanya mambo mazuri, lakini kati ya kitu kitawakosesha mbingu, pain. Pain. Na kwa nini naongea na ninyi wanawake hili somo? Ni kwa sababu saikolojia inaniambia mwanamke ni 85% emotional. Mwanamke ni 85% hisia. Sisi wanaume we are very less than 20% emotional. Sisi ni watu wa logic. Tunatumia the left brain, ubongo wa kushoto kufikiri mambo yetu. Ndio maana mwanaume anafuta message sana, kwa sababu logic inamwambia zikionekana hutoaminika tena. Ndio maana anafuta kabla hata hajasoma. Mwanamke anawaza kwa hisia, anaamua kwa hisia, ananunua nguo kwa hisia. Hivyo kila kitu tunafanya kwa hisia. Ndio maana mwanamke anaweza kaamka usiku akamwambia mume wangu unachepuka, haki ya Mungu unachepuka, afu baadaye anakuja kugundua kumbe ilikuwa ndoto. Alikuwa anaota usiku. Hisia. Sasa ninyi wenye hisia ndio mnaumia sana. Mara ngapi umeumizwa kidogo na mume wako, umenuna, afu unakuja kurealize umenuna wiki nzima, jamaa wala hajagundua kwamba umenuna. Hivi unafahamu raha ya kununa, unamnunia agundue. Si ndio? Sasa hajagundua umenuna. Wewe umenuna, umevimba kama chura. Alafu unakuja kugundua jamaa hajui, unashaka sijui nianze upya.